Bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu kwa mara nyingine tena kuangazia taarifa za kimichezo. Bwana, leo ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utapigwa mnamo saa 12 za jioni, ambapo sasa mambo yakoje sasa pale Young Africans? Wachezaji ambao wataikosa mechi ya Tabora United kutoka pale Young Africans ni Yao Attohoula Kouassi ambaye yeye sasa ni majeruhi, lakini vile vile kuna Ibrahim Bacca Koplo kwa sababu ya kadi nyekundu aliyopata mchezo uliopita, lakini vile vile kuna Dickson Job ambaye ni captain huyu, adhabu ya kadi tatu za njano. Hii hapa ndo wachezaji ambao wataikosa mechi ya leo ya Tabora United, ukizingatia Tabora United wapo katika kiwango kizuri, ambapo sasa tunategemea mchezo ambao utakuwa uko vizuri kabisa kabisa kabisa. Bwana, lakini nikiangalia hapa Nickson Kibabage mchezaji wa Young Africans amesema kwamba sisi kama wachezaji tunatambua umuhimu wa mchezo ujao baada ya matokeo ya mchezo uliopita. Kimsingi tumesahau mechi iliyopita. Kipaumbele chetu cha sasa ni mechi iliyopo mbele yetu. Alama zilizopotea huwezi kuzipata tena, lakini unaweza kuzifidia mbele. Nafikiri Tabora United wamejiandaa sana kwa mchezo ujao. Bila shaka tunatarajia kuona mchezo mzuri kwa pande zote, lakini kwa upande wake Gamondi yeye amesema kwamba wana kocha mpya ambaye kimbinu ukimtazama ni kocha wa mabadiliko, lakini vile vile wamebadilika, wameshinda mechi mbili za mwisho zote wakiwa nyumbani. Msimu huu wamefunga magoli 9 lakini wameruhusu magoli takriban 4. Nafikiri kocha wao mpya anacheza kwa tahadhari zaidi. Tumejiandaa vyema na nia na matumaini yangu tutapata alama tatu muhimu. Hayo ni maneno ya Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans ambaye sasa anajiandaa kwa siku ya leo kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Bana, hii ni BahigezTV, usisahau kusubscribe, like vile vile na kucomment.